Mtazamaji, karibu tena na huu ni wasaa wa kupitia magazeti. Kama alivyokujuza hapo awali, tukirejea tutapitia magazeti na tutaangazia vichwa vya habari vya kurasa za mbele na nyuma za magazeti haya. Hapa mkononi kwangu siku ya leo na gazeti Mwananchi, niko na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, niko na gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu, niko na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini katika michezo gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine katika magazeti ambayo niko nayo, gazeti Mwananchi leo linasema CHADEMA yaja upya, Mbowe azungumzia jinsi alivyopata mbinu ya kuingiza wanachama wapya akiwa gerezani Segerea. Lissu atumia WhatsApp kutubia kutoka Ubelgiji, asema wana nguvu zaidi kuliko walivyokuwa awali. Na madai ya mikopo ya waponza viongozi DARUSO watano wasimamishwa, ukurasa wa 3 umeandika hivi. Huku JPM arudia mara mbili kusema hataongeza muda wa urais, ukurasa wa pili umeandika hivi. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, Kili Stars ilifia hapa kwa Uganda, usajili wa Nchimbi waibua mzozo. Hili ni gazeti Mwananchi na muonekano wa gazeti hili katika ukurasa wa juu uko hivi. Ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu nasema mkutano mkuu wa CHADEMA, maridhiano ya tawala. Viongozi wa vyama dini wazungumzia jambo hilo. Mbowe mjia juu msajili wa vyama vya siasa. Lissu ahutubia kwa njia ya simu, aliza wajumbe. Ukurasa wa 4 umeandika hivi. Na JPM amtwisha DDP zigo kupunguza mahabusu. Mikopo elimu ya juu yazua kizaazaa UDSM, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na kesi ya Kabendera yasogezwa hadi mwakani. Huku ukurasa wa michezo ukiwa unasema Yanga yatingisha tena anga la usajili, na Kilimanjaro Kenya mechi ya kisasi leo. Kurasa wa mbele wa gazeti hili, hili ni gazeti la Mtanzania, na muonekano ukurasa wa michezo ukiwa namna hii. Sasa tukielekea gazeti Tanzania Daima Sauti ya Watu, habari hii imejirudia tena katika gazeti hili, inasema ni Mbowe tena hadi 2024, wajumbe waamua kwa kishindo cha kura, kurasa wa pili umeandika hivyo. Huku JPM awachapa Askofu Stephen Munga mshauri awakwepe wanaomshawishi, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na viongozi DARUSO wasimamishwa chuo, ukurasa wa pili. Kabendera endelea na majadiliano na DPP, ukurasa wa 8. Ukurasa wa mwisho ukiwa unasema usajili dirisha dogo usipime, Nchimbi Adeyum kimeeleweka Yanga, polisi TZ yajibu mapigo, ukurasa wa 23. Karia aula CECAFA Musonye angoka, Yanga yasitisha uwekezaji Kaunda, ukurasa wa 23 umeandika hivyo. Na babu aibuka, babu huyu ni Arsene Wenger, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima. Ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe linasema viongozi wanafunzi wa UDSM watimuliwa. Ni baada ya kutishia kuandamana kudai fedha za mikopo. Ukurasa wa pili una habari hiyo. Magufuli asisitiza hataongeza hata siku moja kubaki Ikulu. Ukurasa wa pili habari hiyo imejirudia tena katika gazeti la Nipashe. Mvua ya ua wawili da, ukurasa wa 3. Lissu aiomba CHADEMA imsaidie kurejea nchini. Na katika habari picha ikionekana mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe akihutubia wanachama wa chama hicho katika mkutano wa kuchagua viongozi wakuu wa ngazi mbalimbali jijini Dar es Salaam hapo jana. Ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Karia sasa rais mpya wa CECAFA. Nchimbi azua utata kusajiliwa Yanga. Polisi Tanzania igomea Azam FC yadai bado ana mkataba halali huko Jangwani wamtangaza Adeyum. Ronaldo astafia Juventus, kustafia Juventus, Mendes amesema hivyo, na ukurasa wa 30 umeandika habari hiyo. Habari ya michezo kwa kina, ukurasa wa mbele ukionekana hivi. Hili ni gazeti la Nipashe.
Sasa tukielekea magazeti ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Anaanza, mmesikia Simba yatia mkono sajili Yanga na Dante aonywa Tarik Majanga. Kili Stars kujiuliza kwa Kenya. Karia apeta kiulaini urais CECAFA, ukurasa wa 3 umeandika hivi. Nchimbi yaitibua polisi Azam yamaliza ukurasa wa pili. Akitua Arsenal ya Arteta mbona mtaisoma. Okay, ukurasa wa mwisho ikiwa anasema mara pap Zlatan katua Everton. Man United yagoma kumpiga bei Paul Pogba Januari, ukurasa wa 11 ukiwa umeandika hivyo. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, huku mwonekano wa ukurasa wa mwisho ukiwa hivi. Gazeti lingine la michezo nilionalo ni gazeti Bingwa, ikiwa anasema Ndemla ndiye mfalme mpya, ni kipenzi cha kocha Kinda Mbelgiji, Simba awafunika mastaa wote Msimbazi. Kurasa wa pili umeandika hivi. Nasema kocha ametaka wachezaji wasipewe ruhusa kabla ya yeye kupewa taarifa na kuridhia kulingana na tatizo la mchezaji. Niyonzima atua da arudishiwa jezi yake, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Man United yamtuliza Pogba Madrid, ukurasa wa 16. Azam yaikata maini Polisi Tanzania, na kwa striker huyu Wawa ajipange. Aanza mazoezi kwa kishindo. Adeyuma sain mwaka Yanga, mkwasa meno nje, asema sasa hatakosa usingizi tena. Kari ya bosi mpya CECAFA atema cheche, na Sain asema anaitaka Bayern Munich. Ukurasa wa mwisho anasema uende wapi? Man United amtuliza Pogba, Madrid Juve Zaula wachuya. Kane aibukia Chelsea, amtaja Mourinho, ukurasa wa 9. Na Sain asema naitaka Bayern Munich. Ancelotti miaka 4 Everton, ukurasa wa 9 umeandika hivi. Hili ni gazeti la Bingwa, huku alikuwa anasema Loftus anasema Chick aanza mazoezi Chelsea. Habari zote za michezo ziko katika gazeti la Bingwa. Huu ni ukurasa wa mbele na mwonekano wa ukurasa wa nyuma ukionekana hivi. Na mtazamaji, tukikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti la Sports Extra, lenyewe lilikuwa nasema ametua mwingine, mechi yetu na wao imeisha. Wapya sita fresh Yanga na mastaa watatu Simba wameonyesha maajabu kocha mpya. Yumo Ibrahim Ajibu awafikisha kwa uongozi. Samata thamani yake kwa sasa inashtua. Tajiri Kenya atishia kuhamishia timu Tanzania. Ndemla anasema niondoke Simba SC, thubutu. Na Kaduguda aihofia Yanga mpya. Huku kurasa wa mwisho ukiwa anasema Sosha akomaa na Pogba. Anasema Pogba msimu huu amecheza mechi 6 hajafunga bao, ametoa assist 2. Na Carlo Ancelotti ampa shavu mwanawe. Bayern Munich, Leroy Sane, mambo ni mazuri. Gazeti la Sports Extra nao likituhabarisha namna hii kwa siku ya leo, kwa habari za michezo katika ukurasa wake wa juu, na huu ni mwonekano wa ukurasa wa mwisho. Na mtazamaji, na haya ndio magazeti ambayo tulikuwepo nayo mezani kwetu asubuhi ya leo, huku tukiwa tumepitia gazeti moja baada ya lingine, na kwa ufupi tu tumeangazia vichwa vya habari vilivyopo kwenye magazeti haya. Nikumbushe, nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Mtanzania, nilikuwa na gazeti Tanzania Daima, gazeti Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra.